Wachezaji wa Yanga sasa hivi ndani. Wapi?
Ndani.
Ndani. Hamna kutoka nje. Wachezaji wanatakiwa wakapambane na safari hii. Watu kweli kweli. Watu wanajifua kweli kweli. Wanacheza yaani sasa hivi wachezaji wa Yanga wanakwenda kucheza dakika 300. Yaani mtu kuanzia saa ngapi asubuhi unacheza, mchana unaingia. Yaani sasa hivi mwalimu ana vipindi vitatu uwanjani. Kipindi cha kwanza ni asubuhi, kipindi cha pili kinachezwa mchana, kipindi cha tatu ni jioni. Baada ya hapo ndani. Baada ya hapo wapi?
Ndani.
Ndani, nendeni mkacheze cheze na nini mkacheze game. Hamna kutoka nje. Maandalizi hayo.
Miongoni mwa wachezaji ambao huwa wanaisumbua Simba Sports Club ni Stephane Aziz Ki, na mara ya mwisho tumeweza kuona makali yake mara baada ya kupata kuingia katika sabu. Kwanza aliachwa na ndege, alafu akaamua mwenyewe kutoka kuifuata timu, lakini mwalimu akaona nafasi yake bado ipo na ameweza kuscore. Stephane Aziz Ki anapokuwa na katika mchezo wa dabi ya Kariakoo huwa ni mtu wa namna gani?
Kwanza nimpongeze, ndio mchezaji wa kwanza wa kigeni kuonyesha mahaba makubwa sana na Dar es Salaam Young Africans. Nimpongeze sana. Ukiachana na wachezaji wetu wazao wa mwisho Khalfan Ngassa aliyekuwa na mapenzi makubwa sana na Dar es Salaam Young Africans. Amekataa hela za watu wa Sudani milioni 200 kwa sababu ya Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa? Amekataa minyamanyama mingi huko, mishawarma nini nini huko. Anakuja kukubali kula ugali samaki hapa na Dar es Salaam Young Africans. Anayefuata ni Faisal Fetoto. Fei anadondosha chozi lake Benjamin Mkapa pale kwa sababu ya Dar es Salaam Young Africans. Ukiachana na hao wachezaji wawili wazawa, anayefuata ni Ki Azizi Stefano, mchezaji kutoka nje ya Tanzania, anaonyesha mapenzi ya dhati makubwa. Sio tu kuachwa na ndege juzi. Ki Azizi anakwenda kuseti mipango ya ndoa, anarudi Dar es Salaam hapa, anafika leo mechi kesho na JKT. Ukuona alianzia sabu, lakini anaambia baba harusi tulia, anasema la, hapana, nataka nipambanie timu yangu. Anaingia kipindi cha pili anapambana. Umeelewa? Kwa hiyo hata yeye ya juzi pia vile vile alichelewa. Niwapongeze benchi la ufundi kwa sababu wanawasikiliza hata wachezaji. Ki Azizi anautaka mchezo, lakini mwalimu anasema hauwezi ukawa uko sawa ume nini na nini, lakini mwalimu Kia anamwambia niko tayari kwa ajili ya mapambano ya timu yangu. Mwalimu anampa nafasi na anakuja na score. Kitu kikubwa sana hicho, mimi napenda sana wachezaji wanaojitoa kama namna hii. Na kitu kingine, kuna haja sasa ya viongozi wetu kuendelea kuwashauri wachezaji wetu. Tunawaambia wachezaji wetu, oeni mpate kutulia. Mwenyezi Mungu kasema, hujawahi kufunua vitabu vya Mungu kasikia?
Sikia.
Oeni mpate kutulia. Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tuoe, katuletea wanawake ili tupate kuoa, tupate utulivu. Ndio maana ya kuoa. Oa upate utulivu. Wewe kijana ambaye hujaoa, oa upate utulivu kama utulivu uliokuwa nao Azizi. Azizi sasa hivi ana utulivu hatari. Na wale ambao wote wanakimbizana kwenye magoli, kuweni makini. Kia anakuja baba harusi. Hatari! Ameoa, amepata utulivu. Azizi sasa hivi umkuti viwanja sijui kitambaa cheusi, sijui kitambaa cha rangi gani.
Mara upo Sinza.
Azizi sasa hivi yuko nyumbani ametulia. Akiangalia namuona mke wake mzuri, safi. Moja kati ya matunda bora tuliojaliwa kuwa nao Tanzania, Hamisa Mobetto. Yuko pale Azizi akimwangalia hivi anafurahi. Azizi anajiona kama yuko Burkinabe huko. Safi, mwamba wa Gadugu. Ametulia pale na bibi Hamisa Mobetto. Anafurahi, ili tunda nilipata wapi mimi kama sio hapa Tanzania? Naambia tulia baba. Ardhi ni safi na salama, ardhi inayoongozwa na jemedari mkubwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tulia. Na wengine wote, wakina Kangarombo wote tafuteni wachumba hapa. Wapo wengi. Hata makumbusho njoni huku mtu akupelekeni watu wazuri hapo. Makumbusho hapa. Utapata wachumba wamejaa kama wote. Oeni mpate kutulia. Mpate utulivu kama aliyokuwa nao Ki Azizi Stefano. Namna gani ametulia pale Azizi? Hatari.
Kitu gani ambacho pengine unahisi ni kitu muhimu zaidi katika mchezo huu ukizingatia wewe ndio baba wa ligi pale, umekaa na pointi zako 58, unapigwa na baridi la AC la kukaa kileleni. Kitu gani muhimu zaidi kwenye mchezo huu ukiachana na ushabiki, ukiachana na zile sintofahamu ambazo huwa zinajitokeza ndani ya mchezo kama hii?
Kitu muhimu kwangu mimi ni alama tatu. Asikudanganye mtu yoyote. Sisi tunakwenda kupambana na Simba, sio kwamba tunawadharau. Tunaamini kwamba wako bora. Wana timu nzuri, wana ushindani, Sasa hivi wana timu ya ushindani, timu ambayo tukienda kupambana hatuendi tu kama tunaenda kucheza na ile timu ya mchekea, walikuwa na mapungufu tunajichapia chapia, tunakwenda na timu ambayo ina ushindani. Kwa hiyo tunakwenda kusaka alama tatu. Ni alama tatu za moto, alama tatu za nguvu, alama tatu ambazo wachezaji wanatakiwa wakapambane, wanachama tukapambane, mashabiki tukapambane kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Na safari hii mimi nampiga Simba goli 2-1. Yeah.
Ikangalombo tumeona mechi ya mwisho ameingia ndani ya Young Africans dakika kipindi cha pili kocha amemwingiza kocha Miloud Hamdi. Pengine usajili huu ambao umefanya katika dirisha dogo, wewe kama shabiki wa Yanga unaiona nafasi yake katika dabi ya Kariakoo kuanza kuperform endapo kama kocha Miloud Hamdi ataweza kumpa nafasi?
Moja kati ya vitu ambavyo nimevifurahia na kuvipenda ni kwa namna gani ambavyo mwalimu aliweza kumpa nafasi Ikangalombo, mchezaji ambaye wanayanga wengi tulikuwa tunatamani kumuona akicheza, tulikuwa tunatamani sana tuone uwezo wake. Maswali yalikuwa mengi, kwa nini hachezi, kwa nini hivi, kwa nini vile. Kwa hiyo nipongeze benchi la ufundi kwa kumpa nafasi kuanza kuonyesha yale makali yake na cheche zake. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kwa dakika 20 alizocheza nimeona ana kitu, ana mikimbio, ana kitu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini Mungu atakapotufikisha salama tarehe 8, mwalimu akimuweka katika sehemu ya kikosi, na nitafurahi tu na nitatamani kuona anafunga goli, awe mchezaji wa kwanza kupata goli kuliko hata wengine ambao wamekaa muda mrefu bila kufunga, wamekuja kufunga juzi tu. Ya kwangu mimi nitafurahi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Niwaambie tu wana Yanga, viongozi wetu wako na kazi nzuri, wana uweledi wa hali ya juu. Engineer Hersi na jopo lake wakituletea mali, mimi naamini katika usajili wao. Mchezaji mzuri sana, atatusaidia. Yes.
Katika kitu ambacho pengine huwa kinaenda kuamuaga matokeo ni kuwa na underdog katika mechi kubwa kama hii. Yaani kwa sasa kuna baadhi ya wasemaji pia wa soka na baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Young Africans ni inaingia kama timu ya kwanza, alafu Simba inaingia timu ya pili. Kwa maneno haya kwa wachambuzi na wapenzi wa soka, pengine yanasadiki uhalisia gani kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo?
Wale wako sahihi, wale wako sahihi, naungana nao kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi, mpira ni mchezo wa historia. Umeelewa? Simba mpaka sasa hivi ni mara ya 4 mfululizo hajashinda mchezo hata mmoja mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Na sio mara 4 tu. Kwa wale wasiojua historia, Simba na Yanga mpaka sasa hivi tangu amechukua JSM pale. Nazungumzia kuanzia JSM, tangu JSM amechukua, amekuwa kwenye mamlaka ya Dar es Salaam Young Africans. Tumekutana na Simba mara 11. Simba akishinda mchezo mmoja tu ambapo amefunga Kibu Denis goli na akapachikwa jina la mkandaji, akafunga na Inonga Baka Varane. Tangu alivyopata matokeo yale mara ya 11 mpaka leo, toka 2000 na ngapi hiyo sijui na 10 na ngapi, mpaka leo hii Simba hajui tena ladha ya ushindi mbele ya Dar es Salaam Young Africans. Unaweza ukaona uwekezaji ambao tumeufanya ni mkubwa mno. Umeelewa? Mara ya 11 tumekutana, ameshinda mara moja. Haijawahi kutokea kwenye historia ya mpira wetu kwamba ichukue muda mrefu hivi mtu hajafunga, amefunga tu mara moja, haijawahi kutokea. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani tunajivunia kwanza uwepo wa JSM, kwa namna gani amewekeza, kwa namna gani amekuwa akipambana, akijitoa kwa ajili ya timu yetu. Tuwapongeze na viongozi wetu, wamekuwa wakipambana kwa kiasi kikubwa sana, Engineer Hersi na wengine wote wana Yanga tumekuwa tukishirikiana na tukipambana kuhakikisha gurudumu hili tunalisongesha, na ndio maana unaona Simba kila anapoingia yeye anafungwa. Na niwaambie tu tutamfunga sana. Tutamfunga sana.
Mandala bwana, maneno haya.
Niamini maneno yangu. Tutamfunga sana Simba kwa sababu hii. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo sisi hatufeki kwenye namna ambavyo uongozi wetu umesimama. Viongozi wanaenda straight, viongozi wanafika. Hamasa ya mchezaji ni kiongozi, bosi uwepo. Imagine kwamba saizi Simba wanakwenda Arusha, alafu bosi Mo anapanda ndege anakwenda Arusha, wanakwenda kukutana na mchezo mgumu, alafu bosi yuko pale, wote wanamuona eh?
Elie Mpanzu Kibisawala wanamuita Kibisawala yuko pale, anamuona kabisa bosi huyo hapo, namna gani anaweza kwenda kujimaliza uwanjani. Kwa hiyo hata uwepo wa bosi ni hamasa tosha sana, tofauti na hivi vijihela wanavyotoa. Ni hamasa kubwa sana. Ndio maana unamuona Engineer Hersi ilipo Yanga anakwenda, asipoenda yeye ataenda Arafati. Umeona, CEO atakuwepo, msemaji atakuwepo, yaani jopo zima la viongozi wako pale kuhakikisha timu inafika sehemu salama na inakaa vizuri na wanakuwa na maisha mazuri kwa wakati huo mpaka kuelekea kwenye mechi. Ndio maana unakuta wachezaji wa Yanga wanapambana sana, wanawaumiza vichwa watu mpaka umemsikia msemaji anakuambia kabla ya mechi tufanyeje, twende hospitali tukapime. Wewe ndio unatakiwa ukapimwe, sio sisi. Sisi tuna wachezaji wetu wazuri wanapambana. Kwa hiyo unatakiwa muandae timu. Timu inafanya mazoezi vizuri, imekwenda Victown, kila vifaa vipo mule.